Alipokuwa Minister Interior aliweza.
Na mtazamaji, katika taarifa ya kusikitisha ni kwamba Collins Kipngetich mwenye umri wa miaka 24 ana matumaini ya hali yake kurejea kawaida baada ya kufanya upasuaji mara 19 katika sehemu zake za uume tangu alipozaliwa. Akiwa aliyezaliwa na tatizo hilo, Collins alifanyia upasuaji wa kwanza alipokuwa na umri wa mwaka mmoja kutokana na matatizo ya mishipa ya kupitisha mkojo, hali ambayo hata baada ya kufanyia upasuaji mwingine haikuwa imetatuliwa. Hadi kufikia mwezi Aprili mwaka jana, Collins alifanyia upasuaji mwingine na kusababisha kuwekwa mipira ya nje ili kumsaidia kwenda haja ndogo. Familia yake ambayo inakabiliwa na wakati mgumu kwa sasa inakabiliwa na kibarua cha kupata shilingi milioni 1.7 ili kumhakikishia ama kumhamisha katika hospitali moja nchini India kwa matibabu zaidi.
Mtoto akizaliwa hakojoi vizuri, unapata the tip of the urethra iko kwa the lower side. Nilifanyiwa surgery ya kwanza nikiwa miaka ya 1 na ikaweza kukorektiwa in 7 stages. The last stage ilikuwa 2014. Hapa nilipona, but 2016 nilianza kudevelop complications ambapo nilikuwa napata kitu inaitwa stricture. This is the narrowing ya urethra. Nikafanyiwa surgery but ilikuwa ina fail and kila time nimekuwa nikifanyiwa surgery haiponi, na from 2016 hadi wa leo almost every year nimekuwa nikifanyiwa the same same surgeries. 'Cause unapata nafanyiwa surgery ina fail, kidogo naanza kupata complications zingine ya fibrosis, sometimes napata fistula, na imekuwa very tough journey.
The only problem I have is the situation we have with the national, or what we call the SHA, the Social Health Insurance. We have been trying to use it as the president had declared that it will be working for even overseas treatment when it comes to such conditions, but it did not work.
Kama njia mojawapo ya kutatua changamoto za muda mrefu.